Ikija kwako na ikiondoka bila kusikia chochote kuhusiana na eti umeona ex wife alikuwa Bongo. Umeona ama?
Sijui sana upande huo, sidhani kama.
Lakini ulisikia alikuja Tanzania?
Hapana, sijasikia.
Mwanangu ofisini kuna raha sana. Yo, you know what? I go by the name kwenye line ya simu. Hello, tuma salamu kwa watu watatu. I go by the name Prince Mosha. Karibu katika channel yetu pendwa na tuko kwenye playlist yetu inaitwa What's on Trending. Oh, kitu gani inaendelea kwa sasa? Make sure kwamba unatufollow kupitia mitandao ya Instagram pamoja na Twitter na YouTube. Tunatumia jina moja tu, Prince Mosha Jraww Tz. Bye bye.
Yeah.
Okay, sawa. Hii mic ikija kwako na ikiondoka bila kusikia chochote kuhusiana na eti umeona ex wife alikuwa Bongo. Umeona ama?
Sijui sana upande huo, sidhani kama.
Lakini ulisikia alikuja Tanzania?
Hapana, sijasikia.
Hujasikia. Hata kwenye zile tuzo hujasikia?
Hapana.
Kitendo cha kushiriki tu kwenye tuzo kubwa za zile ambazo zimehusisha watu wengi, wewe una comment gani kwenye hiyo?
Ni heri, ni heri, ni mambo ya heri hayo, kwa sababu maanake kama unapata recognition maanake unafanya kazi inaonekana. Oh, that's all I can say. Kwa wote pia ambao walikuwa nominated. Mimi mwenyewe na tuzo pale, video zangu nyingi nikifanya nyumbani na record pale kwenye shelf yangu ya tuzo. It feels good ukipata nominations, ukipata awards, inakupa ni kama some kind of a feedback kwamba unafanya, you are on the right way. Yeah.
Mahakama ishatoa maamuzi au mlilipotezea?
Hiyo siku nyingine my brother. Next time tutaongea.
Yaani kwa maana hiyo nimekuuliza kwa sababu wengi walivyomuona wakajua labda mmoja kuonyesha mahakama, japo alieleza ni issue zake za biashara nyingine, kuzungumza naye labda hata yeye kuja kuinvest kwa sababu ana biashara, hata kwenye upande huu kuona namna gani anaweza akajitolea, sababu hii kampuni kama ya tulivyoambiwa ya Just Digit ina deal na Kenya pia Ethiopia na nchi nyingine, kwamba hata kule kuona namna gani wanaweza kufanya kazi.
Vitu, okay, alisema kitu kimoja Meron kwamba lazima intentions. Lazima kitu kitoke ndani. Sio kwa sababu Tanzania, kama pia Tanzania kuna wasanii wengi na nini. Umeona, nadhani hata wenyewe wameangalia intentions. Haya sio mambo ya kwamba uwe na degree au na PhD. Kwanza nia, kwanza dhamira, mengine utaelekezwa. Ushafahamu dhamira na utayari. Vitu vingine utaelekezwa tu. Takwimu zipo, unaweza kuzisoma ukajua. Target zipo zinajulikana, mipango kazi ipo. Nia tu, inachohitajika ni nia. Ndio maana tunasema hata kwa Mtanzania wa kawaida, mtu yoyote unaweza kushiriki kuchangia kwenye kulinda na kusafisha tuseme mazingira. Kwa hiyo ni swala la nia, sio swala la kwamba, ndio maana wangekuwa wanataka mtu anayejua wangetafuta mtu mwenye, kuna watu wana degree, wana PhD ya masuala ya mazingira, masuala ya misitu. Lakini wakasema okay, tunafanya na Ben Pol kwa sababu ya intention. Mimi I have the desire ndani yangu kwamba nataka, I want to make a difference kwenye jamii yangu kuhusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Yeah.
Safi sana. Bado pia unamaliza na ile hapa moja la mwisho kabisa. Ana alisema hakupendezwa na wewe kuzungumza kuhusiana na mambo ya ndoa. Wewe unajutia kuyazungumza yale uliyoyazungumza?
Kama nikikuuliza ulisikia nini kwenye interview nilizofanya ama nilifanya, ulisikia nini? Ulisikia kwamba ndoa yangu ilikuwa ina matatizo gani? Alifanya nini? Ulisikia kwamba kulikuwa kuna changamoto gani kwenye ndoa yangu? Sasa nilizungumza nini?
Yale baadhi ambao ulikuwa unakutana nao mtandaoni, haswa kama vile kuwasifanya mawasiliano kwenye DMs na baadhi ya wasanii wenzako.
Mimi all I can say ni kwamba hamna kitu chochote nilizungumza. Hamna kitu nilizungumza. Yaani technically hamna kitu chochote. Hakuna anayejua kwa nini vitu vilienda vile. Hakuna anayejua nani alimfanya nini mwenzake. Hakuna anayejua. Hamna kitu chochote ambacho nilizungumza.
Kwa chini.
Sasa yeah, hamna kitu kilichozungumzwa.
Sasa kwa chini chini nasikia na mahusiano mapya, una neno gani kwa comment gani?
Mimi sina neno. Hainihusu sasa, mimi hainihusu.
Ana wish all the best.
Sina. All the best kwako.
Eh bana, tuko pamoja kaka.
Shukrani, asante sana.
Yes, good morning.